Tusipigane kwa sifa. Hiyo ni kauli ambayo ameitamka bondia mkubwa kabisa Tanzania kutoka katika jiji la chumvi, jiji la raha na karaha, Dar es Salaam, DULLAH MBABE, na ni kama ametupa dongo kwa baadhi ya mapromota na mabondia wenzake kutokana na ujumbe alioandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kupitia ujumbe huo, DULLAH MBABE amehasa mabondia wenzake kuacha kupigana kwa sifa, badala yake wapigane kwa faida, huku akiwataka mapromota wanaoandaa mapambano ya ngumi kutokutegemea viingilio vya mlangoni. Ameandika, ifike mwisho mabondia wa Tanzania tupate pesa, sio tupigane kwa sifa. Angalizo kwa mapromota, usiandae pambano kama huna pesa na usiandae pambano kwa kutegemea pesa za getini. Ngumi ni mchezo kama mchezo mwingine. Ngumi sio uhuni, ngumi ni ajira. Tuheshimu mabondia wetu, wanafanya kazi kubwa sana, malipo ni madogo. Hayo ni maneno ambayo ameyatamka DULLAH MBABE kutokana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Tulishuhudia juzi kati hapa DULLAH MBABE hakuweza kutokea katika pambano ambalo bidi apigana na bondia kutoka Arusha Ali Ndalo, na ni bondia ambaye promoter alikuwa ameshamtangulizia nusu ya fedha DULLAH MBABE, lakini mwisho wa siku DULLAH MBABE hakuweza kutokea ulingoni. Kisheria hautakiwi kutoa fedha mpaka bondia apigane kwanza ndo nampa fedha yake. Ni pambano ambalo kulikuwa na makubaliano ya shilingi milioni 1. Baada ya hapo DULLAH MBABE ingebidi aipate hiyo fedha, lakini aliweza kupewa nusu na kuweza kupewa ahadi kwamba akimaliza pambano basi ataweza kumaliziwa pesa nyingine. Lakini naweza kusema ni promoter ambaye huenda alitumia ungwana. Yaani utakiwi kutoa fedha kwa promota kabla ya bondia kuweza kupambana ama kumaliza fight yake. Kwa hiyo DULLAH MBABE alichokizungumza ni kwamba mapromota wasitegemee viingilio vya mlangoni, lakini mwisho wa siku mabondia wasipigane kwa sifa. Unahisi kwa hichi ambacho amekiandika DULLAH MBABE kina maana kubwa hasa kwake ama kwa mabondia nchini Tanzania? Weka maoni yako hapo bila kusahau kulike, lakini pia na kushare taarifa hii. Sauti unayosikia hapo ambayo amesoma taarifa hii ni Kimsports. Usisahau kunifollow kwenye Instagram yangu, natumia kama Kimsports.